Ama kwa hakika mtazamaji, atanguliaye kisimani bila shaka hunywa maji maenge. Popote ulipo, ninakusabahi nikitumai kwamba Jumatatu yako inakuendea vema. Fahari yangu tena kubwa zaidi kuungana nawe kwenye taarifa zetu za upeo wa TV47. Tumekuandalia taarifa kemkem, lakini kwanza kabisa ni yaliyomo. Maandamano, lalama na maswali yazidi kuhusu mauaji ya Albert Ojwang.
National Police Service owes Kenyans an explanation on why Albert Ojwang was handled with such animosity that he's met his death within police custody.
Upasuaji wa mwili wake ukihairishwa, polisi waliokuwa kazini katika kituo cha Central wakichukuliwa hatua. Familia ya Albert Ojwang ina majonzi ikielezea alivyokamatwa huko Homa Bay kabla ya mauaji yake jijini Nairobi.
Tunapinga kauli hiyo. Kijana hakugongesha kichwa, hakuwa mgonjwa, hakuwa na ugonjwa wa kifafa. Ni nini ilifanya kijana akakufa? Watuambie.
Na wezi wavamia kanisa lingine la Kianglikana Kirinyaga na kuiba divai na bidhaa zingine. Karibu kwenye taarifa kamili mtazamaji, ni kujuze matukio na matokeo ya siku. Mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Na tunaanza na taarifa ya uchunguzi wa kifo tata cha Albert, na ambapo mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi nchini IPOA imeanzisha rasmi uchunguzi wa kifo tata cha mwalimu na mwanablogu Albert Ojwang ambaye alifariki Jumamosi usiku katika njia tatanishi mikononi mwa polisi. Kulingana na Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja, maafisa wa polisi waliokuwa wakishika doria usiku huo wa kifo cha Albert Ojwang pamoja na afisa mkuu wa kituo cha polisi cha Central wamepewa likizo ya lazima ili kuwezesha uchunguzi kufanyika. Haya yanajiri huku upasuaji wa mwili wa Albert Ojwang uliopaniwa kufanyika mchana wa leo ukiahirishwa hadi Jumanne mchana.
To ensure a thorough, impartial, and expeditious investigations by the Independent Policing Oversight Authority, I ordered the interdiction of the following officers with immediate effects. Number one is the officer commanding the station, that is the Central Police Station OCS, the duty officer who was on duty during the night in question, the cell sentry on duty at the time, all officers who were on duty at the report office that night, and any other officer found to have been on duty or otherwise involved during the incident. As to why the late Ojwang was arrested, together with a few others, is because there was a complaint that had been launched by the DA.
Na kamati ya bajeti kutoka Seneti imezuru kaunti ya Kisii hii leo na kufanya vikao na kamati ya bajeti ya bunge la Kisii ili kujadili namna madeni ya kaunti yatalipwa. Hata hivyo, vurugu zilishuhudiwa nje ya bunge hilo na wanahabari wakajeruhiwa. Mwanahabari wetu Alfayo Kombo na taarifa hiyo kwa kina.
Vuta ni kuvute ilishuhudiwa wakati Seneta Onyonka alikuwa akihutubia wanahabari nje ya mkahawa aliokuwa akifanya mkutano kati ya Gavana Simba Arati na kamati ya bajeti ya Seneti.
Going to discuss here violence.
We came from Nairobi with a committee of budget. Apparently, the way the committee has become these days, it depends on which governor pays the biggest sum. They sanitize what the governor wants. We walk into the county assembly, there was nothing. There was no violence. We walk into the governor's office, and the team that works in my office as oversight officers were being beaten up in the governor's office.
Committee of the Senate of the Republic of Kenya, we do not get involved in politics at any, within any county that we visit. And we don't further anybody's political cause. Not a senator, not a governor, not a member of parliament. When we go, we go with decorum to execute the mandate that is before the Senate. And we don't fit into anybody's expectation with respect to as to which side of political fit in terms of the political dynamics in a given county that we need to fit in. We have done what we are mandated to do as professionally as possible.
Kamati ya Seneti ya fedha na bajeti pamoja na uongozi wa kaunti ya Kisii ulikuwa katika kaunti hii kufanya tathmini ya ripoti ya bajeti ya kaunti ya Kisii pamoja na madeni yaliyokuwa katika kaunti hii, huku wakitafuta suluhisho la kulipa madeni hayo.
Moral mandate to hammer the executive very hard at the national level. We need to make sure that we do our role. So hatutaki kulegislate. Si nimekuambia Senate wanataka kukataa oversight fund because National Assembly kila wakati wakiongea wanasema unajua hii oversight fund kidogo and it's negligible.
The fact that you can actually represent your people, those are the only things you need to put on paper and get good guidance. And I know we have technical support, because even as senators, you do not have monopoly of ideas.
Wawakilishi wadi hao walitoa baadhi ya mapendekezo kwa kamati hiyo ambayo yatawapa wakati mwafaka wa kutekeleza majukumu yao kama wawakilishi wadi.
The financial autonomy of county assemblies. And honorable senators, because you are here today, it is an advantage to us to get a statement from you on why do county assemblies still rely heavily on the executive for the release of funds, despite provision for financial autonomy in the PFM Act.
Huku seneta wa kaunti ya Kisii Richard Onyonka alifichua kwamba shilingi bilioni 3 bado zipo kwenye akaunti za serikali ya kaunti, na licha ya mapato ya hospitali ya rufaa ya Kisii kupanda kutoka milioni 230 hadi milioni 400, hakuna mradi wowote unaoonekana.
The money we were collecting was about 230, 400. We were supposed to reach 1.2 billion after 1 year. These are the records which have been given by the Auditor General and Controller of Budget. Right now we are stuck at 400. We know own source money is being stolen. We know money is being stolen from the hospital. We know that everything.
Na haya yakijiri ni kuwa mtu mmoja amepigwa risasi katika vurugu zilizoshuhudiwa kati ya polisi na wakazi wa mtaa wa London, County ya Nakuru. Wakazi hao waliandamana katika hospitali ya mafunzo ya rufaa ya Nakuru na kusitisha shughuli katika hospitali hiyo kwa muda. Mike Chalo alifuatilia misururu ya ghasia hizi na kuandaa taarifa ifuatayo.
Vurugu, kilio na sintofahamu. Wakazi wa mtaa wa London kwa ghadhabu wakifurika katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Nakuru, kilio cha mama huyu kikidhihirisha uchungu wa kumpoteza mwana. Daniel Nderitu Mwangi mwenye umri wa miaka 47 alipigwa risasi katika rabsha zilizotokea katika mtaa wa London kutokana na kile wakazi wanadai ni kudinda kutoa hongo kwa maafisa wa polisi.
Huu sasa wamepiga risasi ya mdomo ikafungua ubongo.
Polisi hizi kujia sesa, ati anakujia sesi mtaani, anataka sesi na anataka na kifua.
Afande walikuwa wamekuja huko hivyo juu base. Sasa vijana wakaona wakafanya nini? Wakatoroka, unaona? Wakafaulu kushika vijana wangapi? Vijana watatu. Hao vijana hawakukubali kuingia kwa gari juu ni kitu Wamezoea huko hivyo juu, unaona? Vijana wakaona hivyo, watu huko hivyo juu wakaona hivyo, wakakuja wakiwa wengi, wakaanza kurusha mamawe, unaona?
Aidha, kamanda wa polisi katika kaunti ya Nakuru Michael Mwaura amekashifu kitendo hicho huku akisema maafisa 10 waliokuwa doria katika eneo hilo wametiwa mbaroni ili kupisha uchunguzi. Mwaura akisema maafisa hao walikuwa katika doria ya kusaka muuzaji bangi.
We condemn the shooting incident which has just occurred. All officers who have been involved in the incident have been subjected to investigations. The firearms have been confiscated and subjected to ballistic, and the investigation is going to be handed over to IPOA.
Kauli yake imezimwa na mbunge wa eneo hilo la Nakuru Magharibi Samuel Arama akisisitiza kuwa ghasia hizo zilitokana na maafisa waliokuwa wakisaka hongo, huku akikashifu vikali tabia hiyo.
Hatuwezi kukubali hiyo watu waanze kuuawa namna hiyo kama wanataka kuuawa. Saa hii nimetoka pale juu and they are very clear. Wanaeleza, wanasema sisi askari tunawajua, wanakuja hapa kila siku, leo ni pesa tulikosa. Sasa maneno ya bangi inatokea wapi na hiyo kwenda kukosa pesa?
Mimi nachukua nafasi hii kucondemn the shooting ambaye imeshutiwa kwa mtu ambaye hana hatia yoyote.
Kutokana na kifo cha Daniel Nderitu Mwangi, wakazi wa London sasa wameandamana wakiziba barabara kuu ya Nakuru Kabarak huku wakishinikiza haki, magari yakilazimika kutumia barabara zingine. Mike Chalo, TV47, kaunti ya Nakuru.
Asante sana Mike Chalo kwa taarifa hiyo. Bila shaka mtazamaji unazidi kupokea taarifa hizi kupitia chumba chetu cha habari hapa jijini Nairobi. Mitandaoni tuko live kwenye mtandao wa YouTube ni TV47 Kenya, kwenye mtandao wa X ni @TV47 News. Tukizidi kukutaarifu ni kuwa kifo tatanishi cha mwanablogu Albert Ojwang kimezidi kuzua maswali mengi, wanaharakati hii leo wakiandamana nje ya kituo cha polisi cha Central na nje ya makafani ya Nairobi kudai haki. Kisa hiki kimekashifiwa vikali na mashirika ya kutetea haki, wanasheria na viongozi. LSK kupitia rais wao Faith Odhiambo sasa wakiitaka idara ya polisi kutekeleza uchunguzi wa haraka kuhusu kisa hichi.
Jumatatu asubuhi, barabara hii karibu na makafani ya Nairobi almaarufu City Mortuary kwa muda mfupi ulikuwa haupitiki. Wanaharakati hawa wakiwa na mabango haya wakizuia barabara hii kushinikiza haki kufuatia kifo cha Albert Ojwang ambaye kifo chake tatanishi akiwa amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Central jijini Nairobi kimezua maswali mengi.
The people who are behind this are known. The reason why Ojwang was arrested is known, and we want serious action taken.
They are responsible. The IG of police, the deputy IG of police, the deputy IGs, the OCS, they must have known what is happening. So they
Kati ya maswali ambayo wanaharakati hawa wanadai majibu ni namna alivyokamatwa Ojwang, kukosekana kwa uwazi kuhusu kifo chake. Ripoti za awali za polisi zikidai kuwa chini ya saa 24 baada ya kukamatwa wakati wa ukaguzi wa kawaida wa seli katika kituo hiki, Ojwang alipatikana akiwa amepoteza fahamu.
Whom did he violate? If it's a false publication, against who? And where is his Twitter handle? We have checked for the Twitter handle of Ojwang. It is not there. The Facebook account is gone.
This could be your brother tomorrow. This could be your sister tomorrow. It could be yourself tomorrow. We must all stop everything, come here peacefully, and ask for the people who did this action to be held into account.
Maandamano haya hayakuishia hapa, wanaharakati hawa wakielekea katika kituo cha polisi cha Central ambapo Ojwang alikuwa amezuiliwa kabla ya kukutana na mauti yake.
That Homa Bay haina police station doesn't mean that they don't have courts over there. So this young man was transported. The man is Albert Ojwang, was transported all the way from Homa Bay.
We equally call upon the Deputy Inspector General of the Kenya Police Service, Mr. Eliud Lagat, to publicly and unconditionally recuse himself from taking part or influencing The investigations in any way, save for as may be required of him as a potential witness.
Haya yakijiri, ofisi ya mashtaka ya umma ODPP imetaja kupokea faili ya kumchunguza mwanablogu Kelvin Moinde ambaye pia alikamatwa Kisii na kuletwa Nairobi, ambapo hadi leo alikuwa amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Kamukunji. ODPP sasa imesema baada ya kupitia faili hiyo hawajapata ushahidi wa kutosha dhidi ya Kelvin. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Na tusalie na taarifa hiyo ya Albert Ojwang, na ni kuwa huzuni na simanzi zinaendelea kukumba kijiji cha Kokwanyo baada ya kifo tatanishi cha mwalimu Albert Ojwang katika mikono ya polisi. Familia yake sasa ikiwa na kumbukumbu za alivyokamatwa wikendi iliyopita nyumbani kwao, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Linda Alela.
Machozi. Hali ya huzuni inatanda katika boma la mzee Ojwang, waombolezaji wanapomiminika kuifariji familia hii.
Bwana Sigei na Bwana Rapudo. Hao wengine hawakutaja majina yao. Waliwahakikishia msiwe na wasiwasi, kijana yuko salama mikononi mwetu. Hivi leo tunazungumzia ambaye alikuwa tumehakikishiwa yuko salama mikononi mwa serikali, mikononi mwa DCI, polisi. Kulitokea nini Nairobi bana? Habari tunayopata ni kwamba tunaambiwa kijana aliyetoka nyumbani buheri wa afya, hakuwa na homa hata kidogo.
Waombolezaji wakitazama shamba alilokuwa ameandaa kwa upanzi wa mbegu siku tatu kabla ya polisi kumkamata. Hii ikiwa kumbukumbu kwamba Ojwang ni jamaa aliyependa kufanya kazi ikiwa ni pamoja na kuboresha mazingira na jamii yake. Familia ikielekeza maswali mazito kwa serikali kuhusu msiba wa ghafla wa kumpoteza mtoto wao wa kipekee.
Sababu waliotoa, na kama kweli ama si kweli hatujui, maana tulingojea tupate huo kweli kupitia kwa koti, ni kwamba inatuhumiwa kijana alitoa nukulishi ama aliandika taarifa fulani katika mtandao wa X.
Wanaiomba serikali kuchunguza tukio hilo kwa haraka ili kuwachukulia hatua za sheria waliohusika. Ukimya wa serikali ukizidisha uchungu kwa familia na kusababisha maandamano kutoka kwa wanaharakati na wapenda haki kote nchini.
Mbona hatukuwahi kupata hata ripoti siku moja kwamba Omondi has been summoned by the DCI kujibu mashtaka ya jinai?
Ni msomi, sio mtu ambaye hakusoma. Kama ni mtu ambaye ni ako na tabia ingine kwenye ukoo ama area, watu wanaweza kusema huyo mtoto alikuwa mkora. Lakini
Kijiji cha Kokwanyo kinaomboleza sio tu mtoto wao, msomi, mwalimu na mwanamazingira, bali mtu mwenye fadhili na mzungumzaji mpole. Linda Alela, TV47.
Asante sana Linda Alela kwa taarifa hiyo. Bila shaka tunatumai kuwa familia hiyo itakuwa inapata haki. Katika taarifa nyingine ni kuwa waumini wa kanisa la All Saints ACK Gatwe katika kaunti ya Kirinyaga wamelalamikia ukosefu wa usalama eneo hilo baada ya watu wasiojulikana kuvunja kanisa na kutoweka na televisheni tatu, mvinyo, chupa tano na vipaza sauti. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Wanji Sostin, visa vya wizi makanisani vimekithiri eneo hilo wiki tatu zilizopita, kanisa la ACK Mwea pia likiwa limevamiwa na wizi.
Ni taswira kamili ya uharibifu uliotekelezwa na wahuni usiku wa kuamkia hii leo katika kanisa la All Saints ACK Gatwe, kaunti ya Kirinyaga. Kwa mujibu wa mchungaji David Warui, ibada ya jana ilikamilika kama kawaida, lakini asubuhi ya leo alipokea taarifa ya mtu aliyekuwa akipiga kelele ndani ya kanisa. Walipofika walimkuta mlinzi wa kanisa akiwa amefungwa kwa kamba, hali iliyowashangaza.
Masaa ya saa 3 leo asubuhi ndivyo nilipigiwa simu na vice chairman wa kanisa, akaniambia ya kwamba kanisa imevunjwa na kuna vitu ambavyo vimeimbiwa.
Ndiposa nikakimbia na nikakuja na nikashuhudia kweli kuna vitu vimeibiwa.
Nikakuta mwenye anatupatianga funguo hayuko. Sasa nikadhani yako kwa church. Nilipofika kwa church nikaona kuna askari, nikashindwa kwani kunaendelea nini.
Watchman wa kanisa ambaye alikuwa amefungwa miguu na mikono na alikuwa amefungiwa ndani ya ofisi ya kasisi wetu.
Wezi hao waliondoka na chupa 5 za divai, runinga 3 pamoja na vifaa vya sauti, mali inayokadiriwa kuwa ya thamani ya zaidi ya shilingi milioni 1.
Screen zote tatu tunazokuwa nazo haziko pale kwa strong room, pia the mixture is not there, na pia kwa ofisi wamebeba wine chupa 5.
Waumini wa kanisa hilo wamekashifu vikali tukio hilo, wakitaka asasi za usalama kuingilia kati na kuhakikisha kuwa usalama unaimarishwa eneo hilo.
Ombi letu wale watu walifanya hicho kitendo wakaweze kujirudi, ndio waweze kurudisha, kwa sababu hizo vitu vinaweza waletea laana katika maisha yao.
Kwenye wako jua labda wananisikia ama wananiona, warudishe hizo vitu kwa sababu hiyo ni mali ya watu na Mungu anawaona.
Tukio hili linajiri wiki 3 tu baada ya uvamizi mwingine wa kanisa la ACK huko Mwea, ambapo wezi waliingia kanisani wakala sakramenti na kunywa divai. Wanji Sostin, TV47.
Na mtazamaji, kongamano la maonyesho ya utafiti, sayansi, teknolojia na uvumbuzi limeanza rasmi hii leo mjini Naivasha, likilenga kuimarisha utafiti kama kitega uchumi na kukuza masomo ya sayansi kwenye mtaala wa CBE. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru na ukamilifu wa taarifa hiyo.
Kwenye warsha ya siku tatu inayoendelea mjini Naivasha, imebainika kuwa utafiti, sayansi, teknolojia na uvumbuzi ni muhimu kwa ukuaji wa taifa lolote, afya na kilimo yaliyo mahitaji ya kimsingi yakitegemea 100%.
How can science, technology and innovation help in addressing some of the challenges that we are facing in harnessing the wealth that we've got? Now, we cannot just work in Nairobi. So we would like to see that under the framework that we have at the moment, the State Department is anchored within the ministry in Nairobi. But we can be able to see how we work very closely with the county government.
Taifa la Kenya likifaidi pakubwa na uvumbuzi na teknolojia, lakini limekumbwa na ukosefu wa ufadhili ili kuimarisha pato na faida zake, ukidunisha azma kwa wanaochipuka.
We've also been talking about commercialization of the products, after we have done the intellectual property rights, so that we protect the ideas, we protect the prototypes.
Kongamano hili linalenga kufaidi mianya baina ya wasomaji na umma na kuwahusisha wanafunzi kwenye mtaala unawalenga wanafunzi wa masomo ya sayansi kwenye mfumo wa CBE.
We would like to speak to the TVET as well, middle level colleges, and of course the youngsters who are at the university. I would like to see more associations related to science, technology and innovation.
Hii ni pamoja na kurai sekta mbalimbali kuwekeza kwenye utafiti kama kitega uchumi, kwani uvumbuzi umesalia tulivu pasi na ujasiriamali.
We would like to see the private sector in the country as well. And also we would like to engage our good friends. We have many friends who are supporting this country as well, so that we can have more space.
Willy Dennis Njiru, TV47, Naivasha.
Asante sana Willy Dennis Njiru kwa taarifa hiyo. Na viongozi wa dini ya Kiislamu katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa wamemtaka seneta maalum Miraj Abdullahi kuomba msamaha kufuatia kauli yake ya kuwa visa vya dhuluma za kijinsia vinachangiwa pakubwa na itikadi na mafunzo ya dini ya Kiislamu. Miraj alizungumza haya siku ya Jumapili katika kaunti ya Mombasa, kama anavyoarifu Charity Papai kutoka kaunti ya Uasin Gishu.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza la dini ya Kiislamu katika eneo hilo Sheikh Abubakar Bini, wametofautiana vikali na matamshi ya Miraj ambayo wanasema yamedhalilisha pakubwa dini ya Kiislamu.
Tunaongea kwa uchungu sana matamshi yaliyotolewa na Mheshimiwa Miraji ambaye ndiye seneta maalum Kwa kuwa dini ya Kiislamu inachangia katika dhulma ya kijinsia. Kwa hakika dini ya Kiislamu ndiye inayemheshimu mwanamke na ndiye inayopambana katika mambo ya dhulma ya kijinsia.
Wanasema kuwa dini ya Kiislamu imekuwa kwenye mstari wa mbele kupiga vita ukatili wa kijinsia kwa kuhimiza talaka hususan kwa ndoa zisizo imara, suala ambalo wanasema limesaidia pakubwa kukabili ukatili wa kijinsia.
Dini ya Kiislamu tuna mahakama ya kadhi. Mwanamke ikiwa anaona kuna dalili ya mwanamume kutaka kumdhulumu, basi ana haki ya kwenda kuomba talaka.
Ndoa yetu imeruhusisha wakati hakuna maelewano, ndoa yenyewe ikifungwa, kuna maneno yanazungumzwa katika lugha ya Kiarabu, imsakum bima'rufin au tasrihum biihsan, watu wakae kwa wema, ama kama hakuna wema, hakuna maelewano, watu waepukane kwa njia mzuri.
Viongozi hao wanasema matamshi ya Seneta Miraj yanadhalilisha dini ya Kiislamu na sasa wamemtaka kuomba msamaha mara moja. Charity Papai, TV47, Eldoret, County ya Uasin Gishu.
Asante sana Charity Papai. Mtazamaji, aliyekuwa afisa mkuu wa kituo cha polisi cha Kamukunji Robert Mugo amekanusha madai kuwa maafisa wa polisi walihusika katika kifo cha Rex Masai, kijana wa umri wa miaka 29 aliyeaga dunia baada ya kupigwa risasi wakati wa maandamano ya Juni tarehe 25. Afisa huyo ambaye sasa anahudumu katika kituo cha polisi cha Githurai alieleza mahakama kuwa kikosi alichokuwa akiongoza kiliratibiwa kudumisha amani viungani mwa jiji la Nairobi na hakuna afisa yeyote wa kikundi chake alihudumu bila mavazi rasmi. Mugo alidokeza kuwa maandamano katika eneo hilo la jiji hayakuwa ya amani bali ya uhalifu, kwani maafisa wa polisi hawakuwa wanakabiliana na waandamanaji bali waporaji waliovamia maduka katika jiji hilo. Uchunguzi unaendelea huku ushahidi zaidi ukitarajiwa kufikishwa mbele ya mahakama.
There were riots within town, which were brought about by the finance bill. Specifically, ours was to quell the riots and manage demonstrators. I was deployed at Ruaraka CPD, that is my area of jurisdiction. And Ruaraka CPD, we were dealing with looters, not demonstrators per se.
You are dealing with looters.
Yes, Your Honor.
And that is Lower CBD is where?
Ruaraka CBD covers from Avia Center, Ronald Ngala, Ruthuri, Nyamakima, areas of Gikomba, Muthurwa, and parts of Ngara, Your Honor.
Sasa tudunde viwanjani. Timu ya taifa ya soka Harambee Stars itamenyana na Chad hapo kesho kwenye mechi yao ya pili ya kirafiki ambayo itachezwa nchini Morocco. Stars chini ya kocha Benni McCarthy hawajaandikisha ushindi kwenye mechi ambazo wamecheza, na mechi yao ya juzi walijisajilia sare tasa dhidi ya Chad. Harambee wanatumia mechi hiyo kama njia mojawapo ya kujiandalia dimba la soka la mataifa ya bara Afrika.
CHAN, our sole focus is on it's home, it's in Kenya. So we want to be ready, we want to be good, we want to be well prepared, and we want to be in the final. We want to give the home crowd something to cheer about by having a Kenya or Tanzania or Uganda in the CHAN final. And that's the sole aim for us, and that's what we're working towards, and hopefully we can achieve it. But the squad that we have, I think, yeah, We have a very good squad.
Our fans should expect nothing less than we're giving our best, because we know this is a preparation for CHAN, and anybody given stage, najua he will give his best because we want to showcase our talent.
Na Oklahoma City Thunder iliandikisha ushindi wa alama 123 kwa 107 dhidi.
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
For comprehensive information and education on your health, Body Garage is here.
Don't allow anyone to pluck out your good tooth as long as it is strong and stable.
Cancer doesn't start today and you get the symptoms tomorrow. By the time you pick it or the time it is manifesting in you, probably will be there about 5 to 10 years.
The eye is the window to the rest of the body.
Don't forget to stay hydrated.
And of course, you at home, do take your water.
So the ultimate test is actually you check your urine. Your urine should be clear.
Clear like the water.
Yes. Should be able to see the other side of the urine. If your urine is colored or has changed color, you cannot see the other side, then you have not taken enough water.
Don't forget regular health checkups. Early detection saves lives.
I want the message be, we can prevent cervical cancer. We prevent cervical cancer in several ways. You have young girls and even somebody who's above that age, you can pay at least every 3 years. Somebody should have a pap smear done.
If you are 40, 45, 50, going upwards, once a year, please go see a doctor. Yeah, it's just for normal routine maintenance.
Hey there, friends. Welcome to Kids on the Block, where fun and imagination come alive. We dive into magical world filled with exciting adventures and awesome friends.
What position were you in?
I was number 2.
What position were you?
Number 1.
He decided to cross the bridge by his house and look for food on the other side.
We're going to do half cup of chocolate chips, and the other one we're going to do half cup of the blueberries.
So, grab your imagination hats and get ready to explore with us. Join us every Saturday at 9 a.m. for new friends, amazing stories, and tons of
Na kwa namna hiyo, mtazamaji, sina la ziada, ninatia kikomo kwenye taarifa zetu za upeo wa TV47 jioni ya leo. Asante sana kwa wote waliofanikisha taarifa hizi, wakiwemo waelekezi na wapiga picha pamoja na maripota wetu wote kutoka kaunti zote 47. Nimekuwa wako Andrine Kilemi, sina la ziada, ninaondoka. Tupatane tena Mola akiridhia, bila kumsahau mwenzangu kwenye lugha ya ishara ambaye ni Catherine Simaloi. Kwa heri kwa sasa.